Ni historia iliyoshiba bila shaka. Mtazamaji, familia ya Hussein Abdirahman Mohamed, mfanyakazi wa Huduma Center katika kaunti ya Wajir, inataka serikali wasaidie kumtafuta jamaa wao aliyepotea Jumanne wiki jana. Familia yake inasema Hussein alikuwa akielekea kazini siku hiyo, lakini hakurejea nyumbani na simu yake ilizimwa. Japokuwa familia hiyo imeripoti kisa hiki, wanasema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Helen Aura na mengi.
Kuraasta maqaayadda noogu celiya, khayr Allah idin siiya.
Familia na marafiki wa Hussein Abdirahman Mohamed wamejawa na hofu na sitofahamu kufuatia kupotea kwa jamaa wao. Familia inasema Hussein alitoka nyumbani Jumanne wiki iliyopita akielekea kazini alipokuwa akifanya kazi kama kamishna msaidizi wa kaunti katika kituo cha huduma kaunti ya Wajir, lakini hakurejea nyumbani kama kawaida.
Since last Tuesday, our family has been living in agony, uncertainty and fear since Hussein mysteriously vanished without a trace. We do not know whether he has been kidnapped, harmed, or is being held against his will. What we do know is that his disappearance is out of character, deeply alarming, and demands urgent attention from both the government and the public.
Hussein ni baba wa watoto 7 na amesifiwa kama mfanyikazi mwenye ari ya kazi.
Hussein is a devoted father, a loving husband, a caring brother, a dedicated public servant who served the people of Wajir with integrity and commitment.
Inatusumbua leo ni kwamba tumepeleka mashtaka yetu kila mahali na hatuoni hatua yoyote ikichukuliwa kwa dharura.
Kulingana na familia, hii siyo kawaida kwa mpendwa wao kupotea kwa takriban juma pasi bila mawasiliano yoyote. Wanaitaka serikali na Wakenya kuwasaidia katika kumpata Hussein. Haya yanajiri huku visa vya kutoweka kwa Wakenya kwa mazingira tatanishi vikiongezeka nchini. Helen Aura.